Bwana, tunasema asante kwa ajili ya matoleo haya. Tazama watoto wako wamegusa kwenye mifuko yao, na sawasawa vile neno lako linavyosema, wamekuja mbele ya madhabahu haya kukutolea. Ninaomba Bwana uwabariki wale ambao wameendelea kuwa waaminifu juu ya moja ya kumi. Fungua madirisha ya mbingu kama vile ulivyosema, na ukawamwangie baraka zisipate hata mahali pa kuenea. Ufunge kinywa cha ule mulai asiendelee kupeleleza mafanikio yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asiendelee kupokonya baraka zao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wale wote ambao wamekutolea kwa mapato yao ya kawaida, Bwana nao wabariki, maana maneno yako yanasema ya kwamba ni heri mkono yule unayotoa kuliko ule ambao unayopokea, maana huo ndio ambao umebarikiwa. Bwana nao uwabariki njia zao zote wanaotafutia ndani, uwabariki, waondoe vikwazo vyote mbele zao mahali huko wanapotafutia Bwana. Kibali kiwe mbele zao na baraka zako zifuatane pamoja nao. Hata wale ambao wakupata kile cha kutolea, nao tunaomba Bwana pia uwabariki kwa muda unavyo ujao, wewe uaminifu kama vile mwenyewe ulivyosema, tusije nyumbani kwako mikono mitupu. Asante, maana utatenda sawasawa na mapenzi yako, na kazi ambayo sadaka hii inaenda kufanya, Mungu ibariki, ifanye lile lililo kusudi lako, mfalme wa amani, ili ufalme wako uendelee kuenea mahali kote. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana, tazama tunainua chombo chako ambacho umechagua katikati yetu kwa muda kama na huyu kisimame, awe kinywa chako na we uwe kinywa chake. Bwana, utende kazi ndani yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea kumwombea nguvu, mamlaka, uwezo wa Roho Mtakatifu kumwezesha kusimama na kunena yale ambayo umeweka ndani mwake kwa ajili ya taifa lako mnapo siku ya leo. Neno lako linaloshuka liwe na nguvu, liwe na mamlaka ya kubadilisha maisha ya walio wengi, kufariji mioyo ambayo ilikuwa imevunjika, kuleta furaha kwa wale ambao walikuwa wakifadhaika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana umesema ya kwamba nitatuma neno langu na neno langu litaweza kuwaponya. Tunakataa mahewa zote za distraction, zote za michoko, zote za kuleta usingizi zishindwe ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali kwa damu yako Bwana tunaendelea kumfunika, mkono wako mtegemeze na kumtia nguvu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, acha nitangulize na shukrani kwa viongozi
I want to start by thanking the leaders
kwa muda huu walionipa ili nipate kutoa habari njema kwa kanisa.
for this time they gave me so I can give the good news to church.
Mungu awabariki sana na Mungu apate kubariki yeyote atakayesikia neno hili.
May God bless them. And may God bless whoever is going to receive this word.
Na kwa neno la leo
And our today's word,
nataka nitangulize una mwezi uliopita
last month
tulikuwa na sikukuu ya Pentekoste
we had a conference.
kutukumbusha mambo ya Roho Mtakatifu,
We had a Pentecost conference that reminds us the Holy Spirit.
kwa sababu Pentekoste ni ndo mwisho, ni kueneza siku kuanza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kufika kwenye amepaa mbinguni.
Because Pentecost is the beginning of the day of the death of Christ till the day he goes to heaven.
Na hiyo siku ilikuwa ni Pentekoste. Maana ya Pentekoste siku 50 kwa Kigiriki,
And the days of Pentecost are 40 days,
50, 50
50 days.
ndo kwa Kigiriki ndo Pentekoste.
In Greek, that's what Pentecost means.
Kwa Wayahudi
To the Jews,
walikuwa wakiita sikukuu ya majuma, ndio gesi walikuwa wakiita.
they call it week. That's what they used to call them.
Kutoka kwenye kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo
From the death of Jesus Christ
Kufikia mpaka sikukuu ya Pentekoste ilikuwa ni wiki 7, majuma 7.
to the day of Pentecost, it was 7, it's 7 weeks in between.
Na kwa hiyo sitaongelea kuhusu mambo ya sikukuu ya Pentekoste,
And with that, I won't talk about the Pentecost day.
nilikuwa nataka tupitishe kidogo kwa hayo,
I just wanted to let you know about that.
ila kwa yeyote asiyeelewa
But to whoever that does not understand the history or that story,
history hiyo ama habari hiyo, najua kuna siku tutaiongelea vizuri,
I know there's a day we're going to talk about it better.
ila leo tutaongelea kuhusu ubatizo.
But today we're going to talk about baptism.
Ubatizo, najua kama sisi wote tumeshabatizwa,
Baptism. I know that most of us have been baptized,
ila kuna wengi wanaobatizwa hawajue ubatizo ni nini,
but many are baptized without knowing the meaning of baptism.
hawajue kinachotangulia kuliko abatizwe ni kipi.
They do not know what comes before being baptized.
Wanabatizwa wanasema nataka nibatizwe tu,
They just baptized, they say, I want to be baptized.
alafu baadaye inakuwa ni shida tena.
And then after, it's a problem.
Na ndio maana hata niongelee kidogo,
And that is why I want to talk about it.
ijapokuwa masaa yaturuhusu kwa muda mrefu,
Though time is not on our side,
ndio nataka niongelee kidogo kusudi tupate kuelewa vizuri,
I just want to talk about it for a little bit so we can have a better understanding.
watoto wapate kuelewa vizuri, hata sisi wazazi tupate kuelewa.
So the kids may understand it. Even us parents, so we can understand it.
Tunapoambia watoto waende kubatizwa, tujue ni kipi tutakachotangulia kuwafunza,
When we send the children to be baptized, we need to know what we need to teach them before being baptized.
kwa sababu kuna mafundisho inatakiwa
Because there are lessons that are needed that we need to teach our children for them to be baptized.
tufundishe watoto wetu kusudi waende kubatizwa, sio kuwatuma tu eti nende mkabatizwe.
We don't just send them to be baptized.
Na ndio maana wengi wanapobatizwa,
That is why many of them, after being baptized,
kwa hiyo siku ya meza ya Bwana
on this day of the Holy Communion, we do not see them at the Holy Communion
hawapatikani kwenye meza ya Bwana, kwa sababu hawajui kitu chenye wamefanya.
because they do not know what they did.
Bwana yetu asifiwe.
Praise God.
Na nitaongelea kidogo sana kwa sababu naona muda unaendelea.
And I'm only going to talk about it for a little bit because time is going.
Ndio ubatizo au kubatiza kwanza ni kwa mtu aliyeamini.
Yes, baptism or being baptized is for a person who has believed.
Yeyote anayotafuta kubatizwa, yeyote anayohitaji kubatizwa,
Whoever wants to be baptized, whoever has the desire to be baptized, first they have to believe.
kwanza inatakiwa aamini. Aamini, sio kubatizwa tu.
To believe. You don't just get baptized.
Inatakiwa uamini kwanza.
You need to believe first.
Unapoamini hapo ndo utaenda kubatizwa.
When you believe, then you'll be taken to be baptized.
Sasa huo ubatizo ni nini?
And then what is baptism?
Jina kubatiza, kubatizwa ni kushushwa, ni kuzamishwa kwenye maji na kuinuka na kukutoa juu.
The name baptism or being baptized. Being baptized is being humbled, is being drowned in water, and then being taken out.
Najua wengi kuna ubatizo nyingi.
I know there are many different kinds of baptism.
Wamoja wanaweka kwenye kichwa, na kwenye ubatizo huo wanakamilisha tena ubatizo wa halali.
Some of them just put water on their head. And then they tend to think that they're being baptized.
Lakini ubatizo,
But real baptism,
kubatiza ni kuzamisha,
being baptized is being drowned.
ni kuzamisha ndani ya maji ndio kubatiza.
It is being put into the water. That is baptism.
Tena kubatizwa
And then being baptized
ni mtu aliyesikia
is for a person who have heard and have taken the word of God.
na kushika neno la Mungu. Hiyo ndiyo inahitajika kwa ubatizo.
That is what needed for baptism.
Anayeshika neno la Mungu, aliyeamini ameshika neno la Mungu.
A person who holds on to the word of God. A person who believes that they're holding on to the word of God.
Na ndio maana neno la Mungu linasema amini.
That is why the word of God tells us to believe.
Amini kwanza na kubatizwa.
First believe, then you'll be baptized.
Sio uende tu kubatizwa, amini kwanza.
Don't just get baptized, but believe first.
Na ndio maana sisi kama wazazi tuwe tunaambia watoto, tunawafunza mbele ya kubatizwa waamini kwanza.
That is why us as parents, let us tell our children, let us teach them before them being baptized, for them to believe first.
Sasa unahitaji kubatizwa, umeamini?
You ask them, you want to be baptized. Have you believed yet?
Unaamini nani?
Who do you believe in?
Amen.
Amen.
Hapo ndo utajua anachokiamini.
And then you know what they believe in.
Na siwezi, sitaki kukawia zaidi.
I don't want to take a long time.
Leo nitaongelea katika lugha ya Kiswahili.
Today I'm going to preach in Swahili.
Acha Marko 16 mstari wa 15 hadi 16.
Mark 16, verse 15 to 16.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Neno kuamini, aaminiye na kubatizwa
We hear the word believe. Whoever believes and is baptized, they will be saved.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
But whoever does not believe will be condemned.
Au yani inatakiwa aamini kwanza kwa batizwa.
Meaning you have to believe first.
Najua vijana wetu wengi huwa wanabatizwa tu.
I know that our youth, many of them are just being baptized.
Tukiangalia kama vijana wengi waliobatizwa,
When you look into the youth that have been baptized,
najua hakuna hata mmoja mwenye ameshasogea meza ya Bwana,
I know that most of them have not eaten the Holy Communion
kwa sababu ajue alichokifanya, hajaelewa alichokifanya.
because they do not know what they did. They have no understanding of what they did.
Hata sisi wenyewe tuna miaka na miaka
Even some of us have many years
hatujue tulichokifanya kwenye ubatizo.
without knowing what we did in baptism.
Tunakaa hapo hapo tu, nimebatizwa, ila kuamini hakuamini mbele ya kubatizwa.
We just sit here, I've been baptized, but they do not believe that they have been baptized.
Mungu aturumie sana.
May God forgive us.
Inatakiwa tuamini na tubatizwe, ndo tutaendelea vizuri, kwa sababu tumebatizwa tukijua ni tumeenda wapi, tumefanya nini.
We have to believe and then get baptized. Then we'll move on forward well. Because we've been baptized, knowing where we're going, what we've done.
Wengi huwa wanarudi nyuma tunapohubiri neno la Mungu hapa, na ni siku ya ubatizo ya nani ya meza ya Bwana, wanarudi nje kwa sababu hawajui neno la Mungu, hawajue ubatizo waliochukua, wanauchukulia kama kawaida.
Many people go back. When we preach the word of God here, and it's the day of the Holy Communion, they just go outside. Because they do not know the word of God. They do not know the baptism that they received. They just take it as a normal thing.
Inatakiwa hata watoto wetu tuwafunze neno ubatizo, ili wabatizwe wamejua tumebatizwa nini.
Even for our children, we need to teach them what baptism is, so they can be baptized knowing what they're doing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aaminie na kubatizwa ataokoka.
And whoever believes and is baptized will be saved.
Aliyeamini na kubatizwa ameshaokoka.
Whoever believes and baptized has been saved.
Asiyeamini
But whoever does not believe
hakuokoka kwa sababu atahukumiwa.
is not saved because they'll be condemned.
Ndio neno la Mungu linalotufunza hapa.
That is what the word of God tells us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mathayo 18
Matthew 18,
mstari wa 19 hadi 20.
verse 19 to 20.
Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waaminifu waliobatizwa,
The believers who have been baptized,
wale waliomfuata,
those who follow him,
wanapokuwa wawili ama mmoja ama wawili watatu, wanapoomba Mungu yuko pamoja nao, kwa sababu
when it's one of them, two or three of them, when they pray, God is with them because they have been baptized.
wamebatizwa kwa kuamini.
They've been baptized through believing.
Tukishuka chini kidogo, inasema kwamba kipindi Yesu akiwa akibatizwa,
And if you keep on reading, it says that when Jesus was being baptized,
kuna maneno Yohana aliyaongea pale,
there are some words that John the Baptist said.
akasema huyu ninambatiza kwa maji,
He said, I have baptized him in water,
ila yeye atabatizwa kwa nini?
but he will baptize you in spirit,
Katika roho, moto,
fire.
Roho na moto.
He will baptize you with the spirit and fire.
Ndio jinsi ilivyo.
That is how it is.
Yeye anabatiza kwa roho.
He baptized You in the Spirit.
Yesu Kristo amebatizwa kwa maji, ila sisi atatubatiza kwa Roho.
Jesus was baptized in the water, but he's going to baptize us with the Spirit.
Kwa wale waliomfuata vizuri
To those who followed him well,
watabatizwa kwa Roho na Mungu.
they'll be baptized by God in spirit.
Tumesikia tulipotangulia hapa
We heard that when we started reading here,
jinsi tulivyosikia aliyeamini na kubatizwa
we heard that whoever believes should be baptized,
jinsi atakuwa ataokolewa.
that they're going to be saved.
Asiyeamini naye atakuwaje?
But whoever does not believe will be condemned.
Na ndio maana tubatizwe kwa kuamini na tujue tunachokibatizwa ni nini.
And that is why we have to be baptized through believing. And we need to know what we're doing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tubatizwe na tufunze watoto wetu.
Let us baptize while teaching our children,
Watoto wetu wajue wanachokibatizwa.
so our children may know what they're getting themselves to.
Sio wabatizwe leo na wakae hivyo hivyo.
Don't just baptize them today and they sit down just like that.
Wanakaa hapo tangia kipindi wabatizwe.
They sit down since they were baptized.
Wanachukua hata miaka 5 hawajasogea meza ya Bwana.
It takes them 5 years without them approaching the Holy Communion.
Wamebatizwa kwa Roho.
Have they really been baptized through the Spirit?
Kwa hiyo tuangalisho kwa mambo ya ubatizo.
With that, let us be careful with baptism.
Kwa kuwa huu
Because being baptized, because the baptism that we follow, let us be careful with it.
ubatizo tunaofuata tuangalisho nao. Inabidi tuamini kwanza.
We have to believe first.
Inabidi watoto wetu waamini kwanza, alafu ndo wabatizwe.
Our children have to believe first, and then they can be baptized.
Hata sisi wenyewe tulipobatizwa na tujue, tutafakari tumebatizwa kwa Roho ama tumebatizwa kwa kubatizwa tu.
Even us, when we were baptized, without knowing or acknowledging whether we're baptized by the Spirit or just being baptized, it is very sad.
Inaumiza sana tunapobatizwa na kukaa hapo bila kusogea meza ya Bwana.
When we're baptized and we just sit down without approaching the Holy Communion, and then we're called true Christians.
Na tunapoitwa ni Wakristo wa kweli, tunakuja hapa tunajiita ni Wakristo wa kweli, ila meza ya Bwana msogee.
We come here calling ourselves Christians, but we do not approach the Holy Communion.
Meza ya Bwana ikifika ni kurudi, ni kwenda nje.
When it's time to eat the Holy Communion, you go outside.
Inakuwa na mambo ya kuongea ongea nje, inakuwa ni mambo ya kukaa huko nje, na unaitwa ni Mkristo.
You just start gossiping and talking outside. You just sit out there and you call yourself a Christian.
Hayo mambo ndo leo tunataka tuyaache.
Those are the things we have to stop today.
Tunapobatizwa tujue tumebatizwa na tumeokoka.
When we're baptized, let us know that we've been baptized and we have been saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo acha tuangalie
With that, let us look into
jambo la muhimu, jambo la kujua
the very important thing. There's something that we need to know.
tunapobatizwa ni kufanya nini?
When we're being baptized, what do we do?
Wanapotuweka kwenye maji ni kusema nini?
What does it mean when we're being put into the water?
Wanapotuweka kwenye maji
When they're putting us into the water, it's being buried by Christ, with Christ, and being resurrected with Him.
ni kuzikwa naye Yesu na kufufuka pamoja naye. Ni kuzikwa naye
It is being buried with Him and resurrecting with Him.
na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Hilo ndo maana ya Mkristo.
That is the true meaning of being a Christian.
Hiyo ndo maana ya ubatizo.
That is the meaning of baptism.
Unapobatizwa, wanapokushusha kwenye maji, jua umezikwa naye Yesu Kristo na umefufukwa naye.
When you're being baptized, when they put you in the water, know that you're being buried with Christ and you're being resurrected with Him.
Kwa hiyo muwe angalisho katika neno hili la ubatizo.
Therefore, let us be careful with this word baptism.
Siwe watoto waje, mimi najua nina watoto.
I know I have children.
Sio tu watume, kwa nini haubatizwe?
I don't just ask them, hey, why aren't you being baptized?
Na wengi wanajua kwamba kama wabatizwe wakifa hawataenda mbinguni.
And many know that if they're not being baptized, if they don't get baptized and they die, they will not go to heaven.
Sio hivyo.
It's not that.
Na wanasukuma watoto mpaka wabatizwe.
Isn't it like that? And parents push their kids so they can be baptized
Na ule mtoto hakumfunza vizuri, hakumfunza eti atafata nini.
without teaching that child. They don't teach them what to follow.
Kama ameamini, yule mtoto amebatizwa na hali yake haikubadilika hata kidogo, anabaki ni pale pale.
When you believe that child is being baptized, but their behavior does not change. They stay the same.
Tunajua kama tunawakosea watoto sasa hapo.
Don't you see that we're putting our kids in trouble?
Mtoto tunamsukuma nenda ukabatizwe.
We push our kids to be baptized.
Kuna mara mtoto atasema hapana, mimi siko tayari.
Your kid may say, no, I'm not ready.
Unahitaji ubatizwe.
You tell them, no, you have to be baptized.
Mtoto anaenda anakubali kwa sababu ya mzazi.
And then you end up baptizing the kid.
Anapobatizwa anabaki ni hapo hapo, habadiliki hata chochote.
And then after being baptized, they stay the same. Then nothing changes about them.
Kubariki ndo anaenda kuwa vibaya sana.
But they just get worse.
Anayebatizwa ni kwenda kwenye Masharti ya Yesu Kristo.
Being baptized is following the rules of Christ.
Mwenendo wa Yesu Kristo ndo anafuata, kwa sababu amezikwa naye na amefufuka naye.
It's following his steps. Because you're being buried with him and then you're being resurrected with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yeyote aliyebatizwa hapa ajiandae vizuri sasa.
Whoever has been baptized here, they need to prepare themselves.
Najua umeshabatizwa, inatakiwa ujiandae vizuri, uwe kwenye mstari moja na Yesu, uionyeshe kwamba umezikwa naye na umefufuka naye.
I know you have been baptized. You need to prepare yourself well. Be on the same line with Christ. Show that you've been buried with him and you have been resurrected with him.
Hapo ndo utakuwa na maisha mazuri.
And then you will have a good life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Isiwe tuwekae pale vile vile.
We shouldn't just stay the same.
Kuna kingine huwa kinaniuzi sana.
There's something else that bothers me a lot.
Utakuta wa Mkristo ni Mkristo, amebatizwa kweli.
You find a person is a Christian. Yes, they have been baptized.
Mafundisho yanaanza siku ya posho, yani Jumamosi.
Teaching starts on Saturday.
Wanafundisha na wanaita wa kutubu.
They teach and they call people to repent.
Jumapili wanafundisha na wanaita wa kutubu.
And Sundays they teach and they call people to repent.
Ila kama Mkristo kutubu atubu, yeye anabaki ni hapo hapo.
But for a Christian, we do not repent. They just stay the same.
Meza ya Bwana ikifika, yeye anatoka nje.
When it's time to eat the Holy Communion, they get out.
Huyo tunamuita ni Mkristo.
Do we call that person a Christian?
Huyo amebatiziwa, huyo amekufa na Yesu akafufuka na Yesu,
Has that person really been baptized? Did that person really die with Christ and is resurrected with him?
bado hajakuwa chochote hapo.
They have not done anything yet.
Kutubu, ana mawazo ya kutubu.
They don't even have the thoughts of repenting.
Roho Mtakatifu haikumjia kwa sababu aliyebatizwa kwa maji mengi akazikwa na Yesu, akafufuka na Yesu, akaamini maneno ya Yesu, huyo aweza karudi nyuma, aweza kakaa Roho Mtakatifu inamsukuma kwa kutubu, lakini mioyo yetu imeshakuwa migumu.
The Holy Spirit did not come to you. Because whoever is baptized with water and they're buried with Christ and resurrected with him, and they believe the words of Christ, that person is hard for them to go back. The Holy Spirit will push them to repent. But our hearts have been hardened.
Unaenda unamwambia, ewa njoo njoo, kwa nini uko hapa?
You go and tell a person, hey, why are you here?
Eti nakuja nakuja, na anasema uongo, anabaki kule kule, anaitwa ni ameshabatizwa.
They say, oh, I'm coming, I'm coming. But they're lying. They're just lying. And they call themselves, they tend to say that they've been baptized.
Tuwe angalisho sana,
Let us be very careful.
tuwe angalisho sana na neno hiyo.
Let us be very careful.
Acha tusome Mathayo.
And let us read in the book of Matthew.
Acha tuombe Pastere Sungura tusome Mathayo
Let us ask the pastor to read the book of Matthew 3:11.
3:11.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala si stahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen.
Amen.
Tumesikia kwamba atatubatiza kwa nini?
We've heard that he's going to baptize us with the Holy Spirit and fire.
Kwa Roho na moto. Kwa yule aliyeamini atabatizwa kwa Roho.
But for to whoever has believed will be baptized with the Spirit.
Aliyebatizwa kwa kweli atabatizwa kwa Roho.
Whoever has been truly baptized will be baptized with the Holy Spirit.
Ameongelea kwa moto tena.
He's also speaking of fire.
Kwa hiyo tuwe angalisho.
Therefore, let us be careful.
Sina mengi ya kuongelea zaidi.
I don't have much more to say.
Kinachoniweka hapa kuja kusimama mbele zenu, nataka niwakumbushe kwa watoto,
But what brought me here in front of you is I want to remind you for your children.
wafunze watoto, wakumbushe watoto, wape maswali kuhusu ubatizo.
Teach your children. Remind the children. Ask them questions about baptism.
Akikwambia eti nataka nibatizwe, mwambie unataka batizwa.
If they tell you, I want to be baptized,
Kwa nini unataka batizwa?
ask them, why do you want to be baptized?
Unaamini nani?
Who do you believe?
Kwa hiyo tuwe angalisho, hata sisi wazazi tuwafundishe maneno haya kwenye Biblia tunayajua kwenye hapo, tuwasomee na tuwaambie, tuwaulize, tuwafundishe.
Therefore, let us be careful. Even as parents, let us teach them. We know these words in the Bible. Let us read it for them and tell them. Ask them and teach them.
Kipindi ya kuwasukuma kwenye ubatizo na wanapotelea huko huko, na tutakuwa tumeshawakosea zaidi kama wazazi.
Instead of pushing them to be baptized, and then we lose them forever. And it's going to be our problem as parents.
Waefeso 4 mstari wa 1 hadi 6.
Ephesians 4, verse 1 to 6.
Naomba msikilize neno hili.
Please let us listen to this word.
Kwa hiyo nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Neno niliyopewa ninarudilia hapa,
I repeat this word I've been given.
na Mungu awabariki sana.
And then may God bless you.
Amen.
Amen.
Ndiyo tumetoka kulishwa neno la Mungu,
Duhejeje kurya ijambo ry'Imana,
na ikiwa neno la Mungu linakuja
na ijambo ry'Imana rije
linakuwa na sababu ama kusudi.
riba rifise impamvu.
Ndivyo ilivyo maisha ya Wakristo wengi.
Uko niko amaisha y'abakristo
Walio wengi tunafanana kuitwa Wakristo, lakini bado tungali Mikristo.
benshi tuboneka nk'abakristo ariko
Tungali Mikristo, sema hivyo hivyo.
tucyari mikristo.
Mikristo ni watu wanafanana kuitwa Wakristo,
Mikristo n'abantu baboneka nk'abakristo
lakini maisha yao hayafanani Ukristo.
ariko ubugingo bwabo ntibuboneka nk'abakristo.
Mhubiri anatuhubiri kwa ajili ya ubatizo.
Umuvugabutumwa aratubwiye kubatizwa.
Kabla mtu abatizwe kunakuwa kuamini,
Muko umuntu abatizwa amanza kwizera.
na baada ya kuamini maneno hayo ndipo anakamilisha abatizwe.
Ahejeje kwizera niho aca abatizwa.
Na baada ya kubatizwa panakuwa kuishi maisha matakatifu,
Ahejeje kubatizwa hariho ukuba amaisha mera,
panakuwa kutembea sawasawa na nyayo za Kristo,
hariho gutembera nk'uko Yesu yatembera, no kubaho biciye muri commandments y'Imana.
panakuwa kuishi sawasawa na maagizo ya Kristo. Alafu kama sisi tumebatizwa na tusiende sawasawa na maagizo ya Kristo,
Nkatwe twabatijwe na ntitugende nk'uko Imana itutegeka kugenda, aho tuba twacumuye,
tayari tumekuwa tumetenda dhambi, na hapo tunahitajika kutubu.
ngaho tuca dukenera kwihana.
Amen, amen.
Amen.
Sitaenda mbali.
Singenda kure.
Kama unajua ulimwamini Kristo na ukabatizwa, ukafa pamoja na Kristo, ukafufuka pamoja na Kristo, na ukakubali kuishi ahadi za Kristo, maana Kristo amesema kila mtakapokusanyika fanyeni hivyo.
Nimba uzi yuko wizeye Imana Yesu Kristo ukabatizwa, urapfa na Kristo, urazuka na Kristo, ukemera kuba nuko Kristo yavuze uko muzokorana hamwe muzokora ivyo.
Kama unajua kweli kweli wewe umekuwa unakimbia meza ya Bwana
Nimba wizi yuko uhora wiruka imeza y'umwami Imana ata reason ufise, canke hariyo reason ariko ntiwashoboye kwihana ngo usogeye ku meza y'Imana, kaze dusenge hamwe, Imana ikubabarire.
bila sababu yoyote, ama kulikuwa na sababu hukuweza hata kutengeneza ili usogelee meza ya Bwana, karibu tuombe Mungu. Mungu akusamehe. Karibu kama upo.
Kaze imburiyo.
Na najua walio wengi wanakimbia meza ya Bwana.
Ndazi benshi bariruka imeza y'umwami.
Hata sai tukisema kisha ibada meza ya Bwana,
N'ubu nyene tuvuze after the service this is aho abantu bazoca ntuza kuhabona.
mahali watu watapitia hautaona. Kwa nini?
Kubera iki?
Inamaanisha tungali katika maisha ya Kristo ya dhambi.
Bisobanura yuko tucyari mu maisha y'ibyaha.
Na kama bado tungali katika maisha ya dhambi, Yesu anahitaji tutengeneze.
Na nimba tukiri mu maisha y'ibyaha, Yesu akeneye yuko twihana.
Kwa hiyo muda ni kwako na kwangu mpendwa, tusingoje tutoke kanisani.
So umwanya ni kuri wewe nanje mugenzi, ntiturindire ngo tuve.
Hatujui kama tunaweza toka kanisani hapo tunajikwaa na maisha yanamalizikia hapo.
Ntituzi yuko dushika harya hanze, ari igihe twopfira harya hanze.
Kumbe neno linakuja
Kuko so ijambo ry'Imana rije kugira
ili liweze kutuhimiza. Karibu kama upo tuombe Mungu. Hatutangoja kuimba nyimbo.
nturindira ngo gusa kuririmba indirimbo, kaze
Karibu tuombe Mungu. Sisi wote tunatimiza ahadi za Bwana.
twese duha dushitsa amasezerano y'Imana.
Basi ninakwenda kuombea neno.
So nagiye gusengera ijambo ry'Imana.
Mungu Baba wa mbinguni, tunaongeza tena kulinua jina lako Bwana. Baba, kusudi lako ni ili mwanadamu apate kuokolewa. Na neno lako linapokuja Bwana alijibure. Maana hilo ni neno lako linasema, kama vile mvua inavyoshuka juu ya ardhi, ndivyo ilivyo neno lako kinywani mwako. Baba yangu, tazama taifa hili, Mungu wa mbinguni. Walio wengi tumekukosea, e Bwana, tumeenda kinyume na maagizo yako.
Na ndiyo sababu ukasema, nimejuta kwa nini nimeumba mwanadamu. Maana mioyo yetu inajaa kiburi, mioyo yetu ni mioyo migumu zaidi kuliko mawe. Lakini tunaomba Bwana utusaidie, maana unajaa wingi wa rehema na fadhili. Bwana turehemu, tusamehe. Walio wengi kati yetu Baba tunashindwa kutimiza amri zako. Tunaomba Baba yetu, futa hiyo hukumu iliyo mbele yetu. Tuandike tena Bwana kwenye kile kitabu cha uzima, na utupatie tena Bwana moyo wa kunyenyekea, moyo tujue Bwana kusogelea meza yako. Tukumbushe tena Bwana watoto wetu wanapotamani kubatizwa, Bwana utukumbushe kuwafundisha jinsi ipasavyo Bwana, maana hukumu yao isingalikuwa juu yetu. Kama vile lisemavyo neno lako, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Tunaomba utusaidie Bwana katika safari hii ambayo ni ngumu, bila wewe hakuna taweza. Bwana, zaidi ya yote tunaweka tena mnenaji ndani ya vitanga mikono yako. Mahali alipotoa Bwana uende kuzidisha. Mpe tena maarifa mengine Bwana ya kuweza kutumia kwa ajili ya kulisha taifa lako. Asante Baba yetu kwa kuwa maombi yetu wayasikia, na tunaamini Bwana utatenda kama vile Baba yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti waomba. Amen. Amen. Ndiyo tunakwenda kualika wale ambao ni wadhaifu wa mili ama wagonjwa,
Tugiye guha kaze abagwaye canke bumva nabi mu mubiri, kaze nimba bariho,
kama wapo karibu, ili watumishi wa Bwana waweze kuwanyoshea mikono.
kugira abakozi b'Imana babasengere.
Karibu. Wagonjwa karibu,
Nimba hari abagwaye kaze
tuwaombee,
tubasengere,
na baadaye tutakumbuka wale wengine ambao ni wagonjwa wa kupata nafasi ya kufika kanisani,
mu wundi mwanya turaza kwibuka n'abatashoboye gushika,
kama vile mama yetu Cecilia, kama vile mama yetu Mama Mugisha ni mgonjwa, ndugu yetu Mugisha ni mgonjwa, tuwakumbuke.
nka mama wacu Cecilia, nka mama wacu Mugisha, mama Mugisha na kaka wacu Mugisha n'umurwayi, bose tubibuke.
Mzee wetu Jacobo, Mama Rose, hao wote ni wagonjwa wako kati yetu.
Papa wacu Jacobo, mama Rose, bose n'abagwayi, bose bari hagati.
Kwa hiyo tusiwasahau.
So kuri ibyo ntitubibagire.
Niombe wachungaji tupaze sauti kwa ajili ya wagonjwa hawa na wale ambao wamebaki manyumbani,
Ndasabye abapasitori baze tuduze ijwi ku bagwayi ngaha
vile vile wenye kuwa kwenye mahospitali, wale ambao wako barabarani,
n'abari ku bitaro, abari mu mabarabara.
vile vile na wenye kuwa kwenye vyumba vya maombi.
Tutaomba. Bwana, tunawainua wapendwa mikononi mwako. Tazama vile wamekuja mbele zako, wamenyenyekea mbele ya uso wako, wakitamani waguswe na wewe, wakitamani waponyeshwe na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba Bwana muujiza wa uponyaji huyu uambatane pamoja nao. Sawasawa na neno lako, tutaweka mikono yetu kwenye wagonjwa, nao watapata kupokea afya. Kila chochote kimeitatiza afya yake tunakiamuru kumwondokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha apokee amani, acha apokee kufunguliwa, acha apokee uponyaji unayotoka kwako. Atoke mahali hapa akiwa huru, atoke mahali hapa akilishukuru na kulishuhudia jina lako ya kwamba Bwana umetenda muujiza kwenye maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Sante Bwana, maana umeendelea kutenda na umeendelea kugusa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kulingana na ile imani imemsukuma mbele ya uso wako Bwana, kwa imani yake hiyo acha apokee uponyaji katika jina la Yesu. Atoke mahali hapa amefunguliwa katika kila matatizo yote yalikuwa yameizuru afya yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uponyaji, pokea afya ya mwili wako, pokea kufunguliwa Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini, amen.
Turazanye n'abandi bagwaye, abari hano n'abatari hano, ukuri kubagirira neza.
Bwana, tunaombea wale wote ambao hawakuweza kufika mahali hapa.
Urakoze Mwami, urakoze Uhoraho, urakoze Mwami.
Ni wengi walio katika nyumba zao ni wadhaifu, ni wengi walio katika hospitali, ni wengi ambao wameinua macho kwako wakitazama msaada utatoka wapi.
Turazanye mama Sisiriya, turamuzanye imbere yawe, turazanye mama Mugisha, turazanye na Mugisha, turazanye n'abandi Mwami bari mu mibiri wabo, abatanze imitwaro, abari hirya no hino ubibuke mu izina rya Yesu.
Bwana, maandiko yamesema msaada wetu unatoka kwako.
Hariho n'abagwaye ibyaha, bagwaye imitima, mu izina rya Yesu.
Wakumbuke katika wengi unayowakumbuka, mfalme wa amani.
Abo bose Mwami ubagenderere, ubiyereke, abafise intege nke, abatewe n'abadayimoni, mu izina rya Yesu, abagwaye ibyaha, abagwaye ingeso mbi, ibyo byose Mwami turabasengeye, n'abakuguriye ubagarukaneko mu izina rya Yesu.
Mkono wako mwenye nguvu wategemeze mahali hapo waliko, Bwana wa mabwana. Muujiza wa uponyaji kutane nao hapo hapo mahali wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuke mjakazi wako Sisilia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Urakoze Mwami, urakoze Nshuti, ukuri Imana, ukuri Umwami, ukuri Mutabazi, ukuri Imana, Uhoraho, Imana yumva, Imana yo kwizerwa.
Katika kitanda hicho hamutatoka sifa zako, lakini unapomfungua na kumponya, Bwana atakuja mahali hapa tena atakushuhudia.
Hariho abari kure, n'abari hafi, bose ubagenderere, ubiyereke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Asante maana umegusa, na asante maana umeendelea kumfungua, na asante maana umeendelea kumponya. Tumemwombea Mama Mugisha na Mugisha, Yesu aguse mahali kote waliko. Jicho lako linatawatazama kwa muda kama na huyu. Bwana, udhaifu wote ambao umewapata tunautangazia kuwaondokea katika jina la Yesu. Neema yako yatosha juu yao Bwana. Mkono wako wategemeze, mfalme wa amani. Muujiza wa uponyaji wakute hapo hapo walipo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana utatembea nyumba kwa nyumba kuwagusa wale wote wameonekana kuwa wadhaifu. Bwana, ingalau wamelia katika asubuhi ya leo, lakini jioni iwe jioni ya faraja, wakisema ya kwamba umewaponya, wakilitukuza na kulibariki jina lako. Tunatangaza uponyaji na kufunguliwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana umetenda hata zaidi ya maombi yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Twende kuomba. Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunaenda ukushukuru na ukutukuza Mungu kwa yote umekwisha kuyatenda. Mungu umekuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Baba, tunakushukuru, umewaponya wagonjwa, umefungua mioyo iliyokuwa imefungwa. Mungu wetu umetuongeza imani. Mungu umetuongeza nguvu ya imani. Baba, tunaomba uendelee kutusimamisha imara kama nguzo Mungu iliyoshimikwa Mungu wetu katika simenti, ndiyo nguzo isiyopinda. Mungu, tunaomba kanisa lako, sisi wote wa Kristo ambao tunaelekea kwenda mbinguni, Mungu endelee kutulinda katika safari hii. Kuna miba, kuna michongoma, kuna majaribu, kuna magonjwa, kuna matatizo. Mungu endelee kuwa pamoja nasi, uendelee kutusimamia kama ulivyosimamia wana Israeli katika safari. Ilikuwa safari ngumu, safari ya vita, safari ya njaa, safari ya kuchoka, lakini Mfalme, tunaamini tukiwa na wewe Baba hatutashindwa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee Baba kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Waliokuja na mahitaji tunaamini wameenda wamepokea majibu yao. Waliokuja na mahitaji, waliokuja na vifungo, tunaamini siku ya leo sote tumefunguliwa, tumekuwa huru. Baba, tunaombea wiki ijayo ambao tutakuja kukusanyika, wale wote wadhaifu, wale wote wanaoshikiliwa siku ya ibada, naomba Mungu piga kengele ndani ya mioyo ya kila mmoja ili aweze kukumbuka kwamba ni lazima tuje kuabudu. Asante Mungu, bariki kila aliyehudumia, bariki kila aliyekanyaga na mguu wake ndani ya hema lako katika jina la Yesu. Aliyeacha matatizo ndani ya nyumba yake akute umetengeneza kila kitu. Aliyeacha magumu ndani ya nyumba yake, aliyeacha njaa, Baba akute chakula kimepatikana, sababu tumesikia kwamba tusishughulike na maisha yetu wala chakula cha kesho, sababu yote unayajua tunayahitaji. Baba, tunaweka Wako kanisa nzima. Hii wiki ambayo tunaenda kumaliza huko, wengi wataenda kwenye makazi. Tunaomba mapromotion, tunaomba mishahara mizuri, waliopoteza kazi wapate kazi, wanaohitaji magari wapokee magari, wanaohitaji nyumba wapate manyumba. Kila aliye na hitaji Baba inayosumbua maisha yake, uwe jibu kwa mahitaji yake. Wanaohitaji wake wapate wake wazuri, wanaohitaji waume wapate waume wazuri, wanao mahitaji mbalimbali, walio na ndugu zao waliobaki Afrika waje, walio na waume zao Afrika waje, walio na wake zao Afrika waje. Baba, uwe jibu kwa watoto wetu walio na mahitaji na hawana jibu, bali uwe jibu kwa kila mmoja. Bariki kila mmoja Mungu ambaye amekanyaga na mguu wake mahali hapa, mahali tunataka kuondoka, utangulie mbele nasi tukufuate. Wa malaika Baba watuzunguke mbele na nyuma. Mungu, tuna wageni waliokuwa pamoja nasi, wanaporudi wakafike salama manyumbani kwao. Asante Mungu, kumbuka wote walio na matatizo, waliopatwa na mavilio, waliopatwa na shida mbalimbali, endelea kufariji mioyo yao. Tunawaombea faraja kutoka mbinguni. Amani yako itufunike, wingu la mbinguni litufunike. Kila alivyokuwa ameandaa shetani, vyote tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitego aliyokuwa ametega, kila shimo za maaksida alikuwa ametega shetani, zote tunafunika kwa jina la Yesu Kristo. Tukatembee ndani ya dunia hii kama walio na ulinzi kutoka mbinguni. Shetani anapozunguka akiwinda kumeza hata mmoja simpate, kwa jina la Yesu. Baba, wingu lako likatufunike sasa hata milele, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu twaomba, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Shangilia Bwana, haleluya. Tusalimiane kwa furaha na Mungu atubariki.